Na hujambo mpenzi mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya vyema ili tukaweza kujumuika pamoja nawe ndani ya kipindi chetu cha Changamoto za Kiroho, mahala na ambapo tunaangazia safari za wachungaji, magumu yao maishani, yale ambayo wamepitia mpaka wakafanyika neema na mwale ndani ya maisha mwa Wakenya wengi pamoja na ulimwengu kote. Na jina langu ni Kelvin Kariba, na siku ya leo sipo peke yangu kama ilivyo ada. Nipo na mtumishi wake Mwenyezi Mungu ambaye anajiunga nasi kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha Changamoto za Kiroho, akitueleza simulizi yake, safari yake. Na siku ya leo ningependa kukuarifu kwa mapema, kaa tayari kwa sababu simulizi ya leo ni ya kutia moyo sana, ni simulizi ya kukuinua na kukujenga upya. Asante, karibu sana mchungaji.
Okay, asante.
Na kwanza twasema asante sana, tunajua safari umetoka mbali kidogo, kwa hivyo twasema asante.
Okay, nashukuru.
Pia kutenga muda wako. Unajua watumishi wana mambo mengi ama shughuli nyingi, kwa sababu huwa wanawahudumia watu wengi. Kwa hivyo pia kukubali wito wetu wa kuzungumzia safari yako na maisha yako sio jambo la kawaida.
Ndio.
Kwa hivyo tuwasema asante sana.
Okay, asante.
Na la kwanza mchungaji, pengine yule mtazamaji aliye pale nyumbani anajiuliza siku ya leo mtumishi jina lake ni lipi na anahudumu katika kanisa lipi?
Okay, asante. Nashukuru tena jioni njema.
Naam.
Ni kwa sababu ya hii nafasi ambayo nimepatiwa katika Mwangaza TV. Najua sio jambo la kawaida kuwa mahali kama hapa, lakini imetegemea mkono wa Mungu.
Naam. Amen.
Wakati ninapokuona mimi huwa nakuona kwenye runinga, lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu sasa tuko pamoja na wewe.
Leo tuko
Kwa majina yangu yote mawili naitwa Reverend Ndung'u, nashiriki na kanisa la Elim Victory Church chini ya askofu ambaye anaitwa Bishop Tanui.
ehe.
Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu mahali ambapo nimetoka Mai Mahiu. Najua ni mbali pande ya Narok.
Ehe.
Hapo ndio mimi naishi.
Naam.
Na kuhudumu na hudumu mahali pale.
Naam.
Makanisa niko na makanisa mengine ambayo iko Masaini. Lakini sijisifu kwa sababu ya hayo. Bali najisifu ni kwa sababu ya kuwa katika mahali hapa. Na tena nashukuru Mungu ni kwa sababu yale mambo ambayo tutaongea katika mahali hapa itakuwa ushindi, ni kwa sababu nimeshindaniwa na Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kwa hivyo niko na furaha na tena najua ni wengi ambao wametuangalia kwa wakati huu. Lakini najua Mungu atakuwa pamoja nasi.
Asante sana mchungaji. Pengine tuanze safari yako. Tuanzie upande mwingine, ulizaliwa wapi?
Mimi kwa majina yangu kama vile nimesema, nilizaliwa mahali ambapo panaitwa Manera Farm, upande wa Naivasha.
Naivasha. Kwa hivyo ni maeneo hayo tu ambapo unahudumu.
Na hudumu ndio pale ambapo mimi nahudumu Mai Mahiu na ni karibu na Naivasha.
Ni karibu. Mai Mahiu na Naivasha ni mahala karibu sana.
Mai Mahiu na Naivasha ni mbali kidogo. Ni kwa sababu kutoka Mai Mahiu kwenda mpaka Naivasha tunatumia shilingi 100.
Ehe. Aha. Mpiga picha yangu amenitembeza upande hizo sana.
Okay.
Upande wa huko kuna wakati alikuwa anaendesha lori. Amenitembeza hayo maeneo sana. Naam, pengine mchungaji, baada maisha ya Naivasha ukiwa mdogo yalikuwa vipi?
Maisha hayakuwa magumu, lakini sinajua wakati ule sisi sasa unajua wakati huo kulikuwa kugumu kidogo. Ni kwa sababu sinajua wakati huu, sinajua sasa kwa wakati huu vile nyinyi mnavyoishi sio kama vile tulikuwa tumeishi.
Ni kweli kabisa.
Mimi nimelelewa mahali pale, kutoka hapo nikakuja nikajifunza nikasomea huko mahali shule ambayo ilikuwa inaitwa Manera Farm. Kutoka hapo nikatoka hapo nikakuja sikuendelea na masomo ni kwa sababu ya hali ya kifedha. Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu wakati nilipomalizia mahali ambapo nilimalizia, nilitoka hapo tena nikaingia kwenye hii kazi ya mechanic. Mimi ni mechanic.
Naam.
Na tena mimi ni njiani kwa sababu nimeshafanya kazi pande ya Naivasha kwenye mabasi. Kutoka hapo nimeshakuja hapa Nairobi nimeshafanya kazi. Kutoka hapo nimeshafanya Mombasa, yani nilikuwa engineer na ile kazi ambayo nilikuwa nimefanya nilikuwa nimepelekwa pale juu zaidi. Kwa sababu kazi yangu ilikuwa ya kufunga engine, gearbox na diff, yani hizo ndio nilikuwa nafunga. Lakini sikukaa sana. Kutoka hapo nikakuja nikaenda nikaokoka mwaka wa 1986. Kutoka 1986 hapo nikawa kanisa ambalo lilikuwa linaitwa Assemblies of God. Nikakaa mahali pale tuseme 1997 nikatoka hapo nikahama nikakuja pande ya Mai Mahiu.
Naam.
Lakini wakati nilipotoka huko sana, wakati nilipokuja Mai Mahiu ndiposa nilikuja nikafungua kanisa langu.
Ambalo linaitwa Elim Victory Church.
Naam.
Lakini nikiwa Naivasha nilikuwa mtumishi kwa sababu nilikuwa mzee wa kanisa katika hilo kanisa. Yaani nimekaa kama mzee wa kanisa karibu miaka 10, 12 hapo hivyo. Ndipo sasa tena nikahama nikakuja pande ya Mai Mahiu.
Mai Mahiu sasa. Safari yako je ya kukubali ama kujuana naye Kristo ilikuwa vipi?
Kuna kitu ambacho wakati mimi nilikuwa kijana, kwa sababu mimi nilikuwa nikiwa na miaka 20, 20 years.
20 years. Ehe.
Mke wangu ndiye kwanza aliokoka mbele yangu.
Ehe.
Lakini kuna shida ambayo nilikuwa nayo kubwa zaidi.
Ehe.
Ni kwa sababu nilipokuwa nikiona mtu ambaye ameokoka nilikuwa na shida zaidi. Ni unajua wakati huo mimi nilikuwa kijana mdogo. Na kulikuwa na shida ni kwa sababu ya wakati alipookoka mimi nilikuwa nimedharau sana uokovu. Na kuna kitu ambacho nilikuwa namfanya ni kwa sababu wakati huo alikuwa anapitia shida kubwa sana. Yeye ndiye alikuwa mwimbaji, yeye ndiye alikuwa kiongozi wa nyimbo
Alikuwa all in one.
zote.
Ehe.
Lakini wakati huo nami nilikuwa saa hiyo nilikuwa shida kwake zaidi. Ni kwa sababu nilikuwa nadharau hiyo mambo zaidi. Lakini kile kitu ambacho kilikuweko na kilinikujia ni kwa wakati nilipojua ati alikuwa naongoza nyimbo katika kanisa. Na hizi ibada zilikuwa zinaenda kuanzia saa 9 mpaka saa 10. Nilimwambia usijaribu kutoka kwa boma kuanzia saa 1, yani nimekupa ruhusa kutoka saa 1 hadi saa 9. Kutoka sasa hiyo mimi naongea kuhusu uadui na mahali ambapo nilitolewa na vile mimi nilikuwa shida kwa yeye. Lakini wakati nilipomwambia hivyo, kuna kitu ambacho mimi nataka kuambia, mkono wa Mungu unakuanga na nguvu zaidi. Mkono wa Mungu unakuanga na nguvu zaidi. Ni kwa sababu wakati mimi nilikuwa shida kwake, yeye alienda na akastaki mimi kwa hawa mabishop. Lakini ikatokea wakati huo akakuja akaambiwa sasa vile, lakini wakati walipokuwa wakija nyumbani mimi sikuwa na shida na hawa. Lakini kuingia kwao nilikuwa shida, hata mimi sikuwa na haja na hawa. Lakini sasa ndio walipokuja wakaulizana vile wanaweza kunifanya ili waniweze kunishika. Mimi nataka kuambia mkono wa Mungu unakuwa na nguvu zaidi. Ndiposa nikiwa katika mahali hapa ni mkono wa Mungu umenishika.
Kushika, kubeba.
Sasa siku moja hawa pastors walipokuja ama walipokuja kwenye ushirika, mimi nilifanya tu kama kawaida vile mnafanyanga.
Naam.
Lakini hawa watu walikuja wakaningoja mpaka saa 2.
Kutoka.
Waliponingoja hawa kutoka waliningojea ndio wakuje wajue huyu mtu ambaye huwa anafanya hii kazi ni nani. Ni kwa sababu mkono wa Mungu hakuna mahali ambapo hauwezi kukutoa hata ukijificha mahali gani. Basi wakati huo nilienda na nikakaa, nikagojea hawa watoke wakakataa kutoka. Mimi nikasema si boma ni yangu ama nyumba ni yangu, wacha mimi niingie. Hata mimi ni mwanaume kama hawa. Lakini wacha nikwambie kuna kitu ambacho kinakuwa na shida sana. Wakati Mungu anapotaka wewe umhudumie, anaweza kutoa mahali popote. Ndiposa wakati huo sasa, wakati ni kwa sababu hapo sasa uokovu wangu ulianzia mahali pale. Ndiposa wakati nilipoingia wakakuja wakaninenea, hapo ndio nilianza uokovu wa maisha yangu.
Naam.
Kutoka hapo sasa ndipo sasa wakati huo ndio sasa niliendelea, wakati tu nilipoendelea sasa ni upande ya Manera. Upande sasa niko upande ile. Wakati nilipofika sasa, wakati nilipookoka mimi nilikuwa mmoja ya wale. Sasa kutoka hapo ndio niliendelea nikiwa kama mshirika, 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 nikawa mzee wa kanisa. Kutoka hapo ndipo sasa nikakuja nikateuliwa kuwa mdogo wa pastor. Kutoka hapo nami sasa nikatoka pande ya Manera nikaenda pande ya Mai Mahiu. Sasa nilipofungua kanisa pale Mai Mahiu ndio mambo yalianza. Ni kwa sababu nilikuwa nafikiria tu wa mapastors huwa na furaha na sio hivyo. Sasa ukiwa umeokoka hakuna shida, ni raha na kila kitu.
Vile ulikuwa umezoea kuona.
Sasa vile nilikuwa nimezoea. Sasa hapo ndio
Ile wakati mwingine ulikuwa unahudumu kanisa la kutumwa.
sasa hapo nilikuwa nahudumu kanisa la kutuma nikiwa kama mzee.
Ehe, ukiwa kama mzee wa kanisa.
Kama mzee wa kanisa kuna mapasta ambao walikuwa mbele yangu.
Kwa hivyo haujui mashida mingi.
Sasa sijui mashida, sasa unajua wale ambao wanajua ni hawa mapastors.
Ehe.
Lakini wakati niliponiangalia nikaona hii ni kama utajiri na kuanga mahali pale. Sikuwa najua ati kuna mashida mengine ambayo inatokeaga baada ya hiyo. Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu wakati tu nilipokuja na nikafungua kanisa
Hii ilikuwa mwaka gani sasa? 2000. Ni wakati sasa unafungua kanisa.
2000. Sasa hapo ndio nilifungua kanisa. Wakati nilipofungua, yule askofu ambaye tuko naye mpaka wakati huu kuja akaniambia ni vizuri niende nitafute niende nishikamanishwe kwenye harusi ili nipatiwe barua, kwa sababu tayari nilikuwa nimehitimu kwa kila kitu. Unajua hata kama umehitimu ni lazima mshikamanishwe ili sasa muwe kitu kimoja upate barua.
Ili upate barua ya kuunganisha.
Nikaenda nikafanya hiyo kazi. Shida yangu ilianzia hapo.
Wakati tu nilipoanza, wakati alitoka hapa akarudi ng'ambo, anakanga ng'ambo pale panaitwa Australia, yuko Australia.
Huyo mchungaji.
Huyo mchungaji, huyo askofu sasa. Sasa wakati nilipofanya hayo mambo akakuja akasema hiyo mambo nifanyiwe kila kitu. Lakini wacha nikwambie shida ilianzia hapo kwa harusi. Wakati nilipokuja nikanena nikasema ati mimi nataka kufanya harusi. Niseme wazazi wangu walienda wakaanza kupingana na hiyo mambo kwa sababu zamani harusi, mkiwa unafanya harusi, hawa wazazi walikuwa wanaona kama mkishikamana na mke wako inamaanisha atakuja kuchukua mali zako zote.
Oh, wakati ambapo kisheria mnapofunga ndoa au waliogopa.
Kisheria shikana tunapofunga ndoa. Waliogopa.
Kwa hivyo ulikuwa na mali.
Nilikuwa nazo. Sasa kutokea mahali pale. Sasa wakati ule hapo ndio shida sasa ilianza.
Naam.
Sasa ndio wakakuja wakaanza kupingana na mimi. Lakini wacha nikwambie Mungu ni nani? Ni kwa sababu katika hiyo hali hivyo watu walitoka sehemu za baribari, lakini ilifika mahali kwenye boma letu ikawa na shida. Lakini Mungu ni mzuri, ni kwa sababu baada ya hii yote walikuja na wakakubali. Na walipokubali sasa hiyo harusi ikafanyika. Na ilipofanyika kutoka tu hapo hapo mwanzo hapo kwenda mbele ndio mashida sasa ikaanza. Sasa kuanzia hapo mmefanya harusi.
Mashida gani? Si harusi tumefanya, sherehe tumepiga, mashida zinatoka wapi?
Sasa mashida kuanzia hapo watu wote wameenda.
Ehe. Ehe.
Na walipoenda sasa unajua mimi ni kijana.
Ehe.
Na sasa unajua sasa kwa sababu mimi ni tayari sasa nimekuwa pastor, ni lazima sasa nianze kujigamba. Ni kwa sababu sasa niko na kanisa. Lakini wacha nikwambie, kuna mahali ambapo hata wakati tuko na wewe katika mahali hapa, kuna vita ambayo sisi huwa tunavipigana, kama haujui inakuwaga shida. Ni kwa sababu pastor wakati wote hapiganangi vita ya kimwili, huwa anapigananga vita ya kiroho.
Wanapiganaga ya kiroho.
Lakini mahali pale mimi sikuwa nimeelewa mambo kama hayo. Ni kwa sababu mahali ambapo nilikuwa nimefika hapo sikuwa nimefika kwenye hiyo kiwango.
Wewe ulikuwa unajua kanisa.
Nilikuwa najua kanisa sasa nitafungua na hivyo sasa nianze mambo.
Ehe.
Jambo la kwanza wakati nilipoanza kanisa, nikawa na washirika, na wakati mmoja nikawa na washirika.
Ehe. Ehe.
Na wakati nilipokuwa na washirika, sasa unajua na hawa vijana ambao ni wadogo wadogo.
Ehe.
Sasa kuna kijana mmoja ambaye alikuja wakati askofu alipokuja, kuna wakati askofu alikuja nyumbani kwangu kunitembelea. Sasa hapo ndio mwanzo ya mambo. Aliponitembelea tena nikamsindikisha. Hapo sasa ndio mimi nataka kuanzia mambo. Sasa wakati nilipomsindikisha hapo kwenye hiyo area kuna kijana ambaye alikuwa anasoma. Na si unajua hawa vijana ambao wanakuwa form 1, form 2, form 3, mmoja akashikwa na hizi nini maroho mbaya, akatoa manguo. Sasa hapo ndio mwanzo wa huduma yangu. Sasa wakati alipoombewa na mama yake wakashindwa, akaombewa na wazazi wake akashindwa, wakasema kuna mtu mmoja ambaye ana mafuta zaidi na yuko kwenye hii area, anaweza kuja na tunaweza kuomba naye. Mimi nikatoka mbio na nikaenda, mimi ni pastor. Wakati nilipoenda mahali pale, mimi siko najua ile kitu ambayo wanatuitia, nilikwenda mimi na mke wangu. Lakini wakati tulipofika tu huko kwa hiyo nyumba yao, nikakuta mmoja ama baba yake akiwa kwenye mlango. Kijana huyu naye anatembea akiwa uchi juu ya nini? Ya makabati. Haya, naye huyu mwingine mama yake naye yuko kwenye hii mlango ingine. Mimi nikasimama pale kwenye mlango. Huyu kijana akiwa mahali pale akakuja akaniuliza, nyinyi mmekuja hapa kufanya nini? Sasa umesikia ni maroho sasa inaongea. Sasa nami kwa sababu nilikuwa na nguvu na nilikuwa najua timu hapo naweza kufanya nini, nikakuja nikaingia.
Ulikuwa unajua
Sasa nikiwa na nguvu. Kwa hivyo ni lazima mtu ujitayarishe baada ya kuteuliwa. Ni lazima kwanza, ni kwa sababu mimi naangaliaga naona wakati Yesu alipokuwa hapa duniani wanafunzi wake walikuwa wanaitwa wanafunzi. Lakini ilifika mahali wakatumwa ama wakakuja wakatumwa wakawa mitume. Sasa wakati mimi nilipoingia mahali pale nikakutana na yule kijana akiwa mahali pale juu. Mke wangu ndiye alienda, wakati alienda chini kwake, yule kijana akatoka akaanguka chini, ile maroho ikatutii. Lakini bado mambo itaonekana. Ni lazima kila mtu awe akijitayarisha kwa kila jambo ambalo unalofanya.
wewe hauko tayari.
Sasa unajua nilikuwa nimeitwa na sasa unajua sasa mimi niko mchanga.
Ndio umeanza.
Sasa ndio nimeanza.
Unajua ukishaitwa pastor bas.
Sasa tayari. Hata kwa wakati huu unajua ni hivyo tu watu wanafanya kazi. Ni kwa sababu saa hiyo umeteuliwa, umetoka kwenye shule, kutoka kwenye shule sasa tukikuja hata unaweza kuta wazee.
Ukisimama na mapepo
Ukiwaangalia unaona wewe uko juu juu. Lakini ujue Ile masomo ambayo umesoma masomo ya kimwili, theology inakuanga ya kimwili, ya kukuonyesha ama ya kukuguide kwenye ile kazi ambayo utafanya.
au wadogo. Kuna ingine ya kiroho.
Kuna ingine sasa ya kiroho, ile kwenye maandiko kuna mahali ambapo Yesu alisema wakati alipokuta wanafunzi kwenye nini huko Galilaya, alikuja akawaambia, alikuja akawapa hekima ya kuweza kufafanua maandiko ili uweze jua kila kitu. Wakati sasa mimi niliingia huko sasa nikakuja na nikajifanya sasa ni mimi. Ile roho ikaanguka chini. Wakati ilipoanguka chini, kama huyu kijana alipoanguka chini, akasema nyinyi ni nani mmekuja kutusumbua? Mimi nikakuja, mke wangu akakuja akamshika. Alipomshika alikuwa anaruka kama vile unaona chura inaruka. Vile inarukanga. Akashindwa, na mimi nikakuja nikamshika. Wakati nilipomshika hivi tu, yeye wakati nilipomshika tukaanza kuomba, tukaomba, ile roho ikatoka kwake ikaingia kwenye ulimi wangu. Yeye tayari ameanza kuwa mzuri. Mimi nilikuwa naongea, lakini wakati huo nikanyamaza pa, hata singeweza kuongea.
Mkuhama Tulia hapo mchungaji. Kidogo tu, kidogo tu tupate nafasi ya kupumzika. Unajua tumekimbia, tumekimbia, tumekimbia. Sasa tupatie nafasi mtazamaji, nafasi ya kufafanuliwa jambo ambalo tumelizungumza kwa sasa. Na mpenzi mtazamaji, usiende mbali, tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji ndani ya kipindi cha Changamoto za Kiroho. Tunaendelea kusikiliza simulizi ya kututia moyo, simulizi na ambayo inatujenga sana, ya mchungaji ambaye anatueleza safari yake katika safari ya utumishi ama huduma. Anatueleza alizaliwa katika mji wa Naivasha, maisha yake hayakuwa mabaya sana, lakini safari yake ama magumu yake yalianza tu mahala ambapo sasa alipoanza huduma. Anatueleza baada tu yake ya kuteuliwa, alisikia kuna mahala na ambapo watu walikuwa wakisumbuliwa na mapepo, akajua ashakuwa mchungaji, yote ni shwari, ataenda huko atoe mapepo, basi mambo itakuwa sawa sawa. Lakini alipofika safari yake, anatueleza hapo ndipo mambo yake yalianza, akajua huwa kuna safari ya kutayarishwa kiroho, sio kimwili peke yake. Karibu tena mchungaji.
Okay, asante.
Naam.
Nashukuru.
Tulikuwa mahala na ambapo sasa tungeweza tuanzie pale ambapo sasa mumefika na mkapata kijana ambaye anakaa ni kama yuko na kichaa, ambaye anarukaruka kama chura, lakini kwenyu mnaona ni maroho yamemuingia, mkaamua kumuombea.
Narukaruka kama chura. Tukaamua kumwongea.
Bibi akamuombea akashindwa, mchungaji mwenyewe akaingia, akasimama kidete.
Akashindwa. Akasimama kidete. Niliposimama mahali pale kwa wakati huo nikiwa na ujasiri zaidi.
Ehe. Ehe.
Unasikia wakati niliposema hapo mwanzo, huyu wakati nilienda nilimkaribia huyu kijana, alikuja akaniambia, sikia, mimi sijawahi kuombewa ama kuingia kwenye kanisa, hata sijui mpaka kuomba, hata jina la Yesu sijui.
Ehe.
Nikamwambia sasa, kwa sababu kwa wakati huu sasa mimi nataka kuambia hivi, kama hutaki kuombewa lete mikono yako. Sasa hiyo sikuwa najua kwenda kushika mtu mkono ama kwenda kutoa hizi mapepo ni lazima mtu awe amejitayarisha. Na tena wewe umetayarishwa zaidi. Sasa wakati nilienda tukashikana naye mikono, nikaanza kuomba. Wakati nilipoomba, hao wengine wote wakasimama. Hao watu walikuwa wanapiga nduru. Nikaomba, nikaomba, lakini Mungu alisikia tu. Ni kwa sababu wakati nilipoomba mpaka mwisho, huyu kijana ni kuanguka, akilianguka akaanza kutoa pofu.
Ukajua basi.
Nikajua basi, hiyo unajua sikuwa nimefunga macho. Kuna mapepo ambayo wakati unaombea mtu lazima ufungue macho.
Ehe. Ehe.
Hamwezi funga nyinyi wote. Sasa nilikuwa nafungua, nafunga, nafungua, nikaona tayari ameanguka.
Never.
Sasa hiyo nikaanza kushukuru Mungu, nikaanza kushukuru Mungu.
Ukajua basi.
Lakini wacha nikwambie, huyu kijana pepo ilikuwa imetoka, lakini ilikuwa tu inatembea mahali pale. Ilikuwa inatafuta mahali ya kuingia. Ikafika mahali badala ya kutoka iende, ilinirudia mimi. Wakati nilipo ilikuta mimi nikishukuru, ikakuja ikaingia kwenye ulimi wangu. Ulimi ukafimba. Ulipofimba watu wakashindwa, kwa nini mtumishi haongei?
Ukashindwa kuongea hapo hapo.
Mpaka nikashindwa mpaka kuongea, nikashindwa kila kitu. Lakini wakati nilipotu angalia mke wangu nikahurumia yeye. Nikamwambia kuna jina, kuna wimbo ambao niliwaambia waanze kuimba. Nini kwenda Ngai umenyage ni ngenaga muno. Sasa hiyo tukaanza, sasa hiyo mimi siwezi kuimba, wakati nilikuwa tu nimenyamaza. Lakini nilisikia tu Mungu akakuja akanihurumia wakati huo. Unajua hata Mungu ni wa huruma.
Sasa wakati wote nikasikia ulimi, wakati huo nikasikia ni kama kitu imefanya, nikasikia nikarudi mahali ambapo nilikuweko. Nikaangalia huyu kijana, nikamkuta naye akilia. Ni kwa sababu si unajua roho imemtoka, mimi ile roho tena imenitoka na imeenda. Sasa kuanzia hapo ndio tukaanza kushukuru, tukaanza kushukuru. Lakini kile kitu ambacho kilinishangaza ni kuwa hawa watu wao ama hawa wazazi wao, wakati yetu walikuja na kawa mzuri na kuambia mahali pale, walikuja wakaniambia hawamtaki niende na yeye. Ni kwa sababu walikuwa wanaongea. Na tena ni kwa sababu walikuwa wanamuogopa. Mimi nataka kusema namna gani? Wakati nilipokuwa nikianza hiyo huduma, nilikuwa naona kama ni kitu rahisi. Lakini wakati nilipoingilia kwenye hiyo huduma, hapo ndio Mungu alikuja akaniambia kuwa wewe utaenda safari na tena ujue kuna mengi magumu ambayo yako mbele yako. Sasa kuanzia mahali pale ndio nilikuja tukawa na Sasa kuanzia hapo ndio nilikuja, sasa kanisa ikaanza kuamuka kwa sababu ya hiyo mambo, watu wakaanza kushuhudia vile kumekuwa huko, kanisa ikaanza kupanuka. Lakini siku moja, wacha nikwambie, si kutoka kwenye hiyo wakati nilienda tena kwa wakati mwingine tena ulikuwa mgumu. Ni kwa sababu nilikuwa naingia kwa kila nyumba, kwa kila nyumba. Ni kwa sababu roho yangu ilikuwa inatamani sana kuongea hili jina na kufanya kazi ya Mungu. Lakini kuna mahali pengine, kutoka mahali pale Mungu alikuja akaniokoa mahali pale na akaniambia ama akanionyesha vile jinsi ya kufanya kazi yake. Kutoka hapo tena nikachukua hatua nyingine. Hii roho haikuniwacha. Nikaenda mahali pengine ambapo tena palikuwa pagumu zaidi. Ni lazima kila wakati unapofanya kazi ya Mungu uwe mwombaji zaidi. Tuko pamoja? Uwe mwombaji zaidi. Nikatoka hapo. Wiki ingine mimi sikuvumilia tena, sikuwa na nini na wakati. Wiki ingine tena nikaenda sasa nikaitwa mahali pengine. Ni kwa sababu tayari wameshikia hiyo mambo. Lakini hapo ndio palikuwa pagumu zaidi. Ni kwa sababu mahali pale kwa wakati huu nilienda nikashikana na serikali. Barua nilikuwa nayo. Lakini mahali ambapo nitaenda ni lazima kwa kila jambo ambalo unafanya kwenye huduma uwe umejiandaa. Shetani alikuwa ananifuata kila wakati, kila wakati. Wakati nilipoenda nikakutana na marafiki wangu wawili, wakakuja wakaniambia hapana, kuna mahali ambapo hapa hapa town watu wawili wanataka kuokoka. Si unajua sasa hiyo nilikuwa na nyoto ya huduma. Na wakati nilipoenda mahali pale, nilienda kitu kama saa 2. Na wakati tu nilipoenda mahali pale nikakuta mume, yani msichana na mwanaume, yani walikuwa na watoto. Lakini si kudhani kuwa hawa wakati walizaa hawa watoto, huyu mmoja alikuwa maskini na huyu mwingine alikuwa tajiri. Hapo ndio inakuwa shida hata wakati huu. Ni kwa sababu huyu msichana alikuwa msichana wa tajiri, lakini kijana alikuwa maskini. Lakini huyu alikuwa amemuiba. Si unajua ukienda sasa kama kwa wakati, unajua kuna watu ambao wanaendanga, unakuta mtu wamekutana na msichana na wakikutana wanaoana na sasa wanaishi na wanakuwa na watoto. Alikuwa bado anatafutwa kwa sababu huyu msichana, huyu mama ya huyu msichana hakuwa ameamini kuwa msichana wake anaweza kuolewa na maskini. Ile changa ambayo nilipitia kwa wakati huo. Mimi nikaingia kwa hawa. Na wakati nilipoingia nikawakuta wakiwa wawili kitu kama saa moja, tukaanza kuongea, na wakati tulipoongea nikasikia sasa wanataka kuokoka. Lakini ikafika mahali sasa wakakuja, nikasikia tu wanataka kuokoka, nikawaambia sasa hata ile kazi yote ambayo mlikuwa mnafanya kwanza wacheni. Kwanza nimuombee ili muokoke. Lakini sikuwa najua kuna mambo mengine ambayo atanikuta. Baada ya wiki moja, huyu msichana na huyu mwanamume walikuwa wamejificha kwa siku nyingi. Wakajitokesha na wakaenda kwenye kanisa langu.
Naam.
Na walipofika kwenye kanisa langu, ile shida ilikuwa hawa wazazi wakajua kuwa hawa watu wawili wamepatikana. Walikuwa wametafutwa Nyeri, wametafutwa kila mahali, walikuwa wamekosa. Lakini mahali walipoonekana, walionekana kwenye kanisa langu. Na wakati huo nilikuwa na shida zaidi, ni kwa sababu nilikuwa nimefungua makanisa mawili. Moja ilikuwa pande ya Mai Mahiu na kwingine ingine ilikuwa Suswa na ingine ilikuwa pande panaitwa Duka Moja. Sasa nikawacha mke wangu kwenye kanisa Mai Mahiu. Na wakati nilipomwacha huyu mke wangu huko, yule mzee alikuja na akachukua. Kwanza wacha nikwambie ile aibu ilipatikana ni kuwa huyu mzee alikuja akachukua huyu mwanamke akamwekelea kwenye mabega na wakaenda paka kwa mke wake. Alipofikishwa kwa mzazi wake, mambo ya ajabu wakati alipokuwa akiulizwa, alisema sisi tulishikamanishwa na pasta na hakuna mtu yoyote anaweza kututenganisha. Sasa hapo ujue kuna kuombewa uokoke na kuna harusi.
Lakini huyu alisema tumefanyishwa harusi na pasta, hakuna mtu anaweza kututenganisha. Na hii harusi sasa ilisemekana kuwa wamefanya harusi usiku. Shida ambayo ilikuwa kubwa kwangu, lakini mimi nashukuru Mungu ni kwa sababu wakati huu nimesimama, ni kwa sababu ya mkono wa Mungu. Mahali pale jua kuwa mimi nilikuwa mchanga kiroho. Kanisa nalo ni changa na nimeanza matatizo. Na mahali ambapo nimefika nilikuwa pale mbele kwanza, hapo nikagongwa, Mungu akaniokoa mahali pale. Tena nimepata shida nyingine ambayo sasa iko hapa mbele. Sasa hapa ujue hii shida ni wakati wote unaweza kufungwa, ni kwa sababu ya hiyo mambo. Huyu ni tajiri ambaye mnapigana na yeye. Na mimi sasa hakuna kitu ambacho niko nacho. Kwanza akisikia ati ni kale ka pastor kalifanya hiyo nini. Huyu msichana naye alikuwa amekata kauli. Sisi wakati tuliobewa tulishikamanishwa. Kwa sababu anajua hakuwa ameokoka kutoka kitambo. Lakini alikuwa anaambia mama yake na baba yake, mimi siwezi kuacha huyu msichana. Sasa hapo tulikuja ikawa kitu ambacho kilikuwa wakati ulikuwa mgumu. Ni kwa sababu huyu alitoka hapa akaenda kwa askari. Kuja akasema hapa kuna pastor ambaye huwa anashikamanisha watu usiku, na sasa tunataka huyu pastor tumshike na tumweke ndani. Sasa ndio sasa baada ya wiki moja nikaona mzee amekuja kwangu nyumbani, na hapo nilikuwa na chai ya kushurudisha shukrani, nilikuwa sababu ya ile chai ambayo ile harusi ambayo nilifanya. Sasa nikakuta utajiri mmoja aliyekuwa katika ile kundi ambayo nilikuwa nimekuja ili wakuja wafanye nini, wanipige jeki, ni kwa sababu ya ile mambo ambayo nilikuwa naye. Nilikuwa na furaha zaidi. Kumbe sikuwa nimejua ati kuwa kuna kitu ambacho kilikuwa mbele yangu. Sasa wakati walipokuja nikaangalia, nikaona tajiri amekuja, kuna mwingine, lakini wamekuja ni kwa sababu ya mimi kuwa ati kwamba nilishikamanisha harusi. Sasa walipokuja ndio wakakuja, ni sasa wakaniuliza kwangu nyumbani, na mimi nilikuja nikawaambia vile ile kazi ambayo nilifanya. Kwa ile kazi yangu mimi huwa nafanya.
Naam.
Ile kazi yangu ambayo niliwachiwa na Yesu ni kuwa nikihubiria mtu, jambo la pili ikiwa anataka kuokoka ni kumwekelea mkono na kumpatia Yesu.
Mkono.
Na nikawaambia hao maji. Sasa ile kitu alifanya kwa wakati nikawasidikisha. Mimi sijui ati kuna kitu kingine ambayo inaweza tokea mbele yangu. Wakakuja akaniambia, sasa kile kitu ambacho tunataka wewe ukuje town, ukuje ndio usalimie mama na umwambie hao mambo ili roho yake itulie. Sasa unajua nina furaha kwa sababu wakati nikaona sasa nimekuwa na tajiri mmoja, mshirika mmoja.
Naam. Ukaenda town.
Nikaenda town. Wakati tu nilipoenda town nikakutana na nikachukua mzee wa kanisa. Nilikuwa na wazee wakati huo. Ni kwa sababu lile jambo ambalo lilitendeka huko lilifanya nikawa na wazee na tena nikawa na vijana kwenye kanisa langu.
Sasa ulishikwa.
Sasa wakati mimi ndio nilijipeleka na nikiwa na mzee wa kanisa. Wakati nilipoenda mahali pale, nikakuta huyo mama akiwa anatengeneza mambo yake. Kutoka hapo ndio sasa akakuja, nikakuja na mimi nikamjulisha, nikatoa ushuhuda, kwa sababu sasa unajua niko na msichana wake na niko na kijana yake, lakini sijui ile mitego ambayo iko mbele yangu. Na kuambia ile kazi ambayo tunafanyaga ni kazi ambayo inakuwa ngumu zaidi. Ni kwa sababu yale maroho ambayo tunapigana nayo, usipokuwa ndani ya roho hauwezi kuyaona na huwezi kuyashinda.
Naam.
Sasa wakati nilipofika mahali pale, akaniambia kaa tu hapo chini, wacha kwanza niende hapa kidogo. Kumbe ameenda kuita askari. Mimi nikakaa mahali pale nikiwa tu hapo nimesubiri. Kuangalia nikasikia kwenye mlango, nikasikia kako wapi hako ka pastor ambako kanakuwa kakifanya kazi usiku kuombea watu na kushikamanisha watu. Mmoja alikuwa Waria, mwingine alikuwa Mmeru. Mimi nikaingia, wakakuja wanakanikuta. Na wakati waliponikuta, mimi nikamwambia hiyo sio ile kazi ambayo mimi huwa nafanya. Kazi yangu ile mimi niliwachiwa na Yesu ni kuwa mtu akiamini, kazi yangu ni kumpatiana kwake. Basi sasa hapo tutakuja tukaongea, nikamwambia jinsi ambavyo mimi huwa nafanya kazi. Naye Mungu akawa mbele yangu. Ni kwa sababu wakati tulipoongea mmoja wao alikuja akasema, wewe mama ndio una shida. Ni kwa sababu huyu pastor kazi yake alihubiria hawa watoto, na walipohubiriwa wakakuja wakajua Yesu Kristo. Kazi yake ni kuwaombea, aliombea na hiyo mambo ikaisha. Sasa huyu mama ile shida ilikuwa kwa wakati huo, askari wa kwanza wakati alisema hivyo akakuja akasema ile kazi iko kwa wakati huu, wewe ni huyu pastor na yule mzee akuje katikati yenu ili akuje awashikamanishe. Lakini wacha nikwambie, mahali pale ambapo nilikuweko mambo ilikuwa mawili, isipokuwa ni Yesu. Ile kazi ambayo tumepatiwa na Yesu, na kwambia usipojishikamanisha na Yesu inakuwa ngumu.
Naam.
Usipojishikamanisha na Yesu. Sasa mahali pale huyu wa kwanza alisikia hakuna hapo, hakuna kitu hapo, hakuna kitu chochote.
Yeye akatoka akakwenda, nikawachwa na huyu mwingine. Huyu mwingine alikuwa Mwaria. Nikamwambia hata ukitaka tu kukubali Yesu wakati huu, ni upige magoti, nikumpeleke mbele yake, uokoke, hiyo mambo ikwishe. Sasa huyu ndiye alikuja akaambia huyu mzee, huyu mama, na ni tajiri zaidi. Huyu mama akakuja akamwambia vile anaweza kufanya ili upandile na upandii iwe kitu kimoja. Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu mahali pale wakati tulipokuwa tukiachana na askari, alikuja akawaambia hata dunia nchi na, yani dunia na mbingu ikishikana, huyu pasta hawezi akaniombea. Lakini mahali pale Mungu akanishindania. Alikuja na akanishindania mahali pale, mahali ambapo nilikuwa nimekutwa na askari na mahali ambapo ningekuwa na shida, Mungu akaonekana mahali pale.
Mungu akaonekana. Naam, mchungaji. Kwa sababu ya muda ningependa tu nikuvushe kidogo tunapoendelea kumalizia, kwa sababu mwelekezi wangu ananiarifu kuwa masaa pia yanatupa usogo. Ningependa nikupeleke katika fursa nyingine. Kuna mahala na ambapo tulipokuwa nyuma ya hema hivi, ulikuwa ukinitajia kuna wakati ambapo ulikuwa umetandikwa na uwete.
Sasa mahali pale, tunajua tunaenda moja tu kwa moja.
Ehe. Naam.
Na wakati nilipotoka mahali pale, mimi nilikuwa naenda kazini kwenye huduma, na mahali pale kulikuwa na shida zaidi.
Naam.
Na hiyo ushuhuda nimeshatoa zaidi, ni kwa sababu hata ndio imenifikisha mpaka wakati huu. Ni kwa sababu hata kuna mahali ambapo ilifika madaktari wakakuja wakaniambia kazi yao huwa hawa ni kufanya, huwa anafanya kazi, lakini Yesu ndio huwa anaponya.
Na hiyo wakati ulikuwa tayari wewe ulikuwa mchungaji.
Sasa wakati huo nilikuwa kwenye huduma na nilikuwa mchungaji. Ilifika mahali ambapo nilikuwa naenda kwa huduma na nilikuwa nikienda jiani, nilikuwa tu nikienda barabarani tukiwa na mama mmoja. Ikafika mahali nikasikia mguu mmoja ni kama imeshika maji, yani ni kama imekanyanga maji.
Naam.
Kutoka hapo nikasikia yote imepoza. Kuendaenda kidogo nikakuta hii mguu nyingine nayo ikakuja ikapoza zote mbili. Sasa nikaanza nikakosa nguvu. Kutoka mahali pale kujiangalia nikaona mwili wangu wote ukawa white, macho white, mkono white. Sasa hapo ndio ilikuwa tena shida.
Na hii haikuwa ndoto.
Ni life. Ni kwa sababu nilitoka hapo nikaenda kwenye hoteli ambapo nilienda, kwa sababu wakati niliangalia nikaona milima sasa imeanza kuzunguka, yani ni kama kizunguzungu, lakini nikiangalia milima naona kama ni kuanguka inaanguka. Ikafika mahali sasa nikaona sasa mahali ambapo nimefika mimi ni kuanguka nitaanguka. Nikaenda kwenye kahoteli kingine kalikuwa mahali pale. Wakati tu nilipoingia mahali pale, mzee mmoja akakuja akaambia mwenye hoteli, huyu anatakikana aende hospitali. Sasa hapa ilikuwa inamaanisha Mungu kuna kitu ambacho alikuwa ananionyesha. Ilikuwa yeye ndiye nguvu na niye kila kitu. Nimtegemee yeye. Lakini wakati sasa mahali pale nikakuja nikachukuliwa na watoto wangu nikapelekwa kwenye hospitali. Wakati nilipopelekwa kwenye hospitali nilikuja nikapigwa picha 5. Ugonjwa ukakosa. Picha 5. Nikakuja daktari mmoja ambaye alikuwa mkubwa, ni hiyo hospitali kubwa, siwezi nikahitaji hapa nini, lakini ni hizo kubwa. Sasa wakati aliniambia ugonjwa umekosa, kwenda nyumbani ukaangaliwe nyumbani.
Na bado hii wakati bado unahudumu unaenda
Bado na hudumu na niko kwenye kanisa. Lakini wacha nikwambie, nilipopelekwa nyumbani kutoka hospitali, kwa sababu alinipa ruhusa na nikaenda. Na wacha nikwambie ile kitu ambayo ilikuwa hatari. Mimi sikuwa sikuwa nafanya nini, naweza kwenda choo mahali popote. Wacha sasa hapa unajua hapa ni kitu ambacho ni hatari. Mimi nilikuwa naenda choo, naenda choo kila mahali, mtumishi wa Mungu. Hizo sasa ni maroho ambazo huwa zinafanya kazi. Sasa wakati niliporudi nyumbani nikakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikiwa hakuna kitu hata kimoja, hakuna kitu hata kimoja mimi najiweza. Lakini baada ya miezi 7 nilisikia, yani nilikuwa nakunywa maji lita 2 yani lita 2 baada ya masaa mawili. Yani lita 2 baada ya, yani lita 1 kwa kila saa, lita 1 kwa kila saa. Baada ya miezi 7, nilikaa miezi 7 kama mimi siwezi kila kitu. Ikafika mahali mimi sasa kwenye hiyo hospitali mimi nikatoka hapo, unajua ile hospitali wameshindwa. Ya pili wakaenda wakashindwa. Ya tatu nikawaambia nikienda nipiga pige kwa yani kwenye nyumba ya Yesu, hapo kila kitu kiko mahali pale. Lakini baada ya miezi 7 mimi nilisikia tu kichwa tak, mambo yote yakarudi, mpaka kila kitu yote nikaanza kutembea.
mpaka ukaanza kutembea.
Mambo ya ajabu ni kuwa wakati nilipoanza kutembea Nilichukua yale makaratasi. Ni kwa sababu kwa kila hospitali ambayo nilikuwa naenda, nilikuwa naambia kwa sababu nyinyi mmeshindwa, Yesu akitenda nitakuja nimwambie vile Yesu anafanya kazi.
Naam.
Baada ya miezi 7 nikarudi. Yule daktari ambaye alikuwa ananitibu, yule alinipiga picha, yeye ndio nilimkuta kwenye hiyo room. Tulikaa naye lisali moja. Ni kwa sababu nilitoka miguu mahali ambapo niko mpaka mahali ambapo nilienda kwa daktari. Lakini mambo ya ajabu ni kuwa wakati nilipofika mahali pale nilikuta huyo daktari. Tuliongea naye risali zima. Akaniuliza mahali ambapo nimetoka ama mahali nilienda. Lakini kuna mambo ambayo nilimwambia. Nilimwambia kuna mahali ambapo nimeenda, lakini nimeenda ofisi ya Yesu. Ni yeye amenitendea haya mambo.
Na akakutendea yote.
Akanitendea. Lakini kuna kitu ambacho aliniambia wakati tuliongea naye. Akakuja akaniambia hawa huwa wanafanya kazi, lakini Yesu ndio huwa anatenda. Basi kutoka mahali pale nikatoka hapo nikishukuru Mungu, ni kwa sababu niliona kwa kila jambo ambalo huwa linatendeka, Yesu akiwa ndani ya hilo jambo, sisi huwa washindi.
Amen. Naam, asante sana mchungaji. Pengine nikuulize tunapomalizia kwa sababu ya muda, miaka 5 kutoka sasa ungependa kuwa wapi katika huduma?
Nashukuru ni kwa sababu kwa hii miaka 5 nataka Mungu awe ameniinua kabisa. Na kuna kitu ambacho mimi huwa naambia Mungu kila wakati. Ni kwa sababu kuna mahali ambapo nilifika nikauliza Yesu, ulikuwa unafanya hii kazi ambayo unafanya, kwani ulikuwa unafanya namna gani? Kwa hivyo mimi naomba Mungu kwa hii miaka 5 awe amenipeleka zaidi kuliko mahali ambapo niko kwa wakati huu.
Amen. Naam, pengine kupitia kamera hii ningependa uzungumzie kwa dakika chache tu ama kwa sekunde kadhaa, uzungumzie mtazamaji ambaye yuko nyumbani, mtazamaji ambaye anapitia changamoto zaidi ya zile ambazo ulipitia ama kama zile ambazo ulipitia. Ningependa uzungumze naye, umtie moyo mchungaji ambaye anaanza kanisa, mambo yake ni ngumu, pamoja na muumini ama Mkenya tu wa kawaida ambaye anapitia magumu, anashindwa hii story ya mchungaji mimi inaweza nisaidia.
Sasa hapo ni shukrani.
Naam.
Tena nashukuru Mungu ni kwa sababu ya hii wakati ambao tumekuwa nao. Kitu cha pili nataka kusema hivi, pasipo njia Mungu hutengeneza njia. Ni kwa sababu mahali popote ambapo nimepitia wakati mgumu sana.
Naam, amen. Amen.
Lakini kuna wakati ambapo nilikuwa nakumbushwa na Mungu kuwa wakati wana wa Israeli walipofika pale kwenye lile Red Sea, hapakuwa na njia.
Naam.
Lakini wakati Mungu aliposimama mahali pale, pakawa na njia. Na mimi kile kitu ningetaka tu kuambia yule ambaye anatusikiliza kwa wakati huu, ni mahali umefika, wachilia mambo yako, uachilie Mungu na Mungu atakutendea. Ni kwa sababu ile njia yote ambayo nimepitia, mimi nilikuwa najiona kama ni mimi, lakini nilipitia hivyo ili naye Mungu ajidhihirishe kwangu kuwa yeye ndio kiongozi kwa kila jambo.
Amen. Amen.
Pengine unaweza kuwa mahali ambapo umefika mwisho, lakini hiyo mwisho yako, mwisho wako ndio mwanzo wa Yesu Kristo. Kwa kila jambo ambalo uko nalo, tegemea Mungu naye akuongoze na pia akulinde.
Amen. Amen. Asante sana mchungaji. Kuna jambo ambalo siwezi fanya, siwezi maliza kama haujatuma salamu nyumbani.
Okay, asante. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya wakati ambao tumekuwa nao, na tena jambo la kwanza nashukuru Mungu ni kwa sababu yeye ndiye ametupa hii nguvu, na tena nakushukuru ni kwa sababu ya hii wakati.
Naam. Ehe. Asante. Ehe.
Siwezi kusahau mwenye hii redio ama TV, ni kwa sababu huwa ananiweka moyo sana kwenye ile mahubiri ambayo huwa anahubiri.
Amen.
Cha tatu, ningeshukuru mke wangu. Ni kwa sababu yeye ndiye ameshika mimi mkono kwa kila jambo. Mahali ambapo nilikuwa nimepitia wakati mgumu, hakuna wakati hata mmoja ameshaniwachilia.
Amen.
Tena nashukuru watoto wangu ni kwa sababu wakati wowote, yeye anaitwa Margaret Joking. Watoto wangu tena nina watoto watano.
Ehe.
Mmoja tayari ameenda Sweden, na hawa wengine pia kuna mmoja ambaye ni wakili.
Ehe. Ehe.
Hawa wengine wote na washukuru ni kwa sababu ya vile huwa wananishikilia mikono.
Amen.
Tena kanisa langu tena nashukuru sana. Kuna makanisa ambayo niko nao pande ya Nosia, Reverend Dominic, kuna mwingine anaitwa Pastor Paul anakuanga na Erekiangare, na pia kuna Reverend Machungo ambaye tena yuko pande ya Central.
Amen.
Wote na washukuru ni kwa sababu wakati huu, na nasema asante ni kwa sababu ya vile tumekuwa pamoja na wao.
Naam, asante pia nasi twasema asante kwa wewe kutenga tu muda wako kuzungumza pamoja nasi.
Yes.
Twasema asante kwa mara nyingine. Na mpenzi mtazamaji, shukran kwa kujumuika pamoja nasi ndani ya kipindi cha Changamoto za Kiroho. Zungumza nasi kupitia 22914 au kupitia mtandao wa YouTube Mwangaza TV Kenya. Tuhakikisha kuwa jumbe zako zinafikia mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Jina langu ni Kelvin Kariba. Hadi wiki ijayo, twasema shalom.